Jamii lazima tukae naye chonjo. Yule mtu ni mtu mkabila, ni mtu ambaye wakati alikuwa deputy president alikuja hapa Kajiado, anaambia watu ya Kajiado ati shares yenu ni kidogo, muongeze shares. Si mnakumbuka? Saa hii ndio tena narudi ati anasema yeye iko hapa kama Masai sijui nini. Yule mtu ni mtu hatari sana, lazima tukae naye chonjo. Na anaharibu jina ya chama yangu kama ya ODM. ODM hapa governor ni ODM, MP ya Kajiado Central ni ODM, MP ya Kajiado East ni ODM, MP ya Kajiado South ni ODM. DCP iko na nini hapa? Wako na senator tu amekichwa ameruka kama yeye anatembea na yeye tu. Na wanatembea pamoja kama watu wa simu. So mimi nataka kusema hivi. Sisi kama ODM sasa ni tumeungana na chama ya UDA ili tutengeneze serikali ya 2027 kama broad base. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Nione kwa mkono. Sisi kama ODM tumehangaika hapa duniani. Sisi tulihangaika. Tumeenda kwa hii uchaguzi ndio hii imeenda namna hii. Tumeenda kwa hii nyingine, tumeenda kwa hii nyingine. Sasa saa hii hatutaki kubahatisha. Sasa tumeshikana na President Ruto ili safari hii ODM ikuwe ndani ya serikali. Kuna wengine nimeona sasa bado Uhuru anatuma hawa. Hii linda Uhuru hii. Uhuru tulikuwa na yeye 2022. Alitusaidia kama ODM. Si alituacha kwa mataa. Sasa nani anaweza fuata mtu kama hiyo sasa hii? Mtu hata hana mwelekeo, hana habari, hana chochote. Sasa ametuhangaisha 2022, akatuhangaisha, tukapotea mpaka Mungu ndio akarudi hapo duniani, akatuokoa, akatuweka kwa broad base. Sasa wewe unataka tufanye tena kwa hiyo barabara? Tufuate hiyo barabara? Sisi tutakaa kama ODM ndani ya broad base. Na tutaungana rais na Rais William Ruto. Na ODM na UDA wakiungana hapa Kenya, kuna kitu imebaki hapa? Vyama ndogo ndogo hii ya kijiji hii anakuja naye hapa kudanganya naye watu. Sisi tutahakikisha kama ODM, wale wa Masai wako UDA, wako UDA. Wale Masai iko ODM, tutahakikisha haki yao pia imelindwa vile baba alikuwa analinda haki yao. Tutahakikisha hiyo kama ODM. Mimi watu wanashangaa kwa nini ODM inaunga mkono President Ruto. Hii uchaguzi inakuja hii, unaona hii ndio uchaguzi wa kumaliza ukabila hapa Kenya. Kuna wengine hawataki watu wengine wakuwe kwa serikali. Mnakumbuka hii mtu wa simu wakati alikuwa deputy president, vile alikuwa anatufanyia kama ODM. Tukienda maandamano anaingia asubuhi saa 11 ofisi, ati anataka kumaliza sisi. Sasa sisi tunaweza pata mtu kama hiyo? Sisi tumeungana na serikali ya UDA kwa sababu tunataka serikali ambayo inajumuisha Wakenya wote, kabila yote wakuwe pamoja kwa serikali. Hii mambo ya kabila fulani kukaa. Wakati Jomo Kenyatta ya kwanza, mimi sikukuwa nimeambiwa na babu yangu na baba yangu, wakati hiyo hawakusikia Kenyatta, Jomo Kenyatta must go, hawakusikia. Moi akaingia, wakaanza Moi must go. Kibaki akaingia, imepotea, hakuna must go. Uhuru ameingia, amepotea tena, hakuna must go. Ruto ameingia, Ruto must go. Sasa nani ana akili ambaye hajui hiyo maneno bali inatoka? Ama nyinyi hamna akili? Mbona wakati mwingine watu wengine must go inapotea, wakati mtu mwingine amekuwa rais must go inarudi. Bana, sisi ni warefu na mwerevu akirefuka mjinga ako wapi? Warefu wamerefuka bana. Inamaanisha Ruto akitoka, mimi nikiingia kama president must go itaendelea. Lakini mtu ya mlima fulani akiwa president ya Kenya must go hakuna. Hiyo safari hatuendi. Na tunataka must go ipotee vile imepotea wakati ya Kibaki na vile imepotea wakati ya Uhuru. Must go ipotee namna hiyo, kama unataka tuishi kama Wakenya pamoja. Hii mambo ya kufufua must go wakati mtu fulani sio rais, tuache bana. Tuache kabisa. Hiyo ni tabia chafu na tabia mbovu, na tukemee kwa jina la nani? Basi. Ya mwisho, kwa sababu ya saa, mimi nataka kusema hivi. Unajua Uhuru Kenyatta bado amekasirika. Bado amekasirika sana. Na usijui kwa nini amekasirika. Wale watu walinyoroshwa ama wameshindwa 2022 ni sisi. Na sisi hatujakasirika.
Na sisi tunakaa na Ruto. Sijui yeye amekasirika kwa nini? Ni kitu yake gani ilipotea? Sisi ndo tulipoteza. Sisi ndo tulikuwa tunataka kwa serikali na hatukupata. Sasa hasira yake ni ya nini jameni? Si yeye alikuwa na support sisi? Si alikuwa na support baba? Na hatukupata, si ndio? Hakusaidia sisi. Alikuwa na askari, alikuwa na kila kitu, alisaidia sisi. Sasa sisi ambaye tumepoteza hatujakasirika, yeye amekasirikia nini? No, lazima niulize hiyo swali nikiwa Kajiado. Mimi naona ako na hasira sana na Ruto. Hasira yake ni ya nini? Amekuwa president miaka 10. Amemaliza. Sasa mwingine ameingia. Anafaa amalize miaka 10. Wewe unakasirika kwa nini na yako ulipata? Sisi ndio inafaa tukasirike, ndio hatujapata chochote. Hiyo ni kweli ama si kweli? Sasa hiyo hasira inamaanisha hata ile safari alikuwa ametupeleka ilikuwa ya uongo. Hakuwa anataka hata sisi tufaulu. Yeye kazi yake anataka tu mtu ya kwake ndio akuwe president. Ndugu yangu, Wakenya wamerefuka sasa. Hakuna Mkenya atakubali tena mambo ya ukabila. Mambo ya ukabila itakwisha. Politics of ukabila na entitlement itazikwa 2027 kwa kaburi la sahau. Itazikwa, mimi nimekuhakikishia. Kwa sababu pale mimi nawakilisha kama mbunge. Na mimi sijachaguliwa kwa sasa mimi iko na miaka nimechaguliwa na Wajaluo miaka 20 na kitu. Sio zaidi nimeanza nao. Wale watu wamesema wanataka kumaliza mambo ya ukabila 2027. Hiyo ndio ile shida wako nayo. Kwa sababu haiwezi kuwa wanasema, unajua Kiswahili inasumbua huko kwetu. Mkuki ni tamu kwa nguruwe na kwa binadamu ni nini? Saa ile president yuko kwako ni mzuri. Saa ile ameenda kwa mtu mwingine ni mbaya. Hiyo enda alesa bibi yako na nini? Juzi nimesikia tena Gachagua anasema ati sisi Junet Mohamed ndio ameuza ODM, ameusia Ruto, ODM imeuzwa, sijui. Mimi nauliza yeye nikiwa Kajiado hapa. Wakati wewe ulikuwa unaungana na Rais Ruto ili mtengeneze serikali 2022, uliuza nini? Uliuza matako yako? Uliuza nini bana? Wewe uliuza nini wakati ulikuwa unaungana naye 2027? Uliuza nini wewe? Sisi kama tumeuza ODM saa hii, wewe wakati mlikuwa mnatengeneza serikali ya 2022 uliuza nini? Anyway, wacha niwaachie hapo.
Asante.
Asante sana, nitarudi siku nyingine. Mungu awabariki. Mimi pia nimeleta mchango yangu.
Haya, tupatie pesa.
Nimeleta mchango yangu ya 500,000, shilingi 500,000.
Haya, asante sana. Sasa nataka tujipange, tumpigie makofi. Asante sana my brother. Nataka tujipange, tusimame, tusimame, tusimame wote, tusimame, tusimame wote. Alafu huyo mwimbaji njoo ukaribishe chief guest. Njoo, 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 njoo. Ungekuwa umefika.